Serenyowo Yesu, ombowolo chinyi karam.
Kalelo takenyoru cha ombowolo chinyi karam.
Serenyowo Yesu, ombowolo chinyi karam.
Karama ngamere takeriama cha ombowolo chinyi karam.
Serenyowo Yesu, ombowolo chinyi karam.
Karama serenyowo kisabindenyo ombowolo chinyi karam.
Serenyowo Yesu, ombowolo chinyi karam.
Basi na tuombe. Baba mwenyezi na mwenye rehema, kubali kusikia maombi yetu. Bariki Bwana Mungu, naomba jamii ya mwalimu pamoja pia na mama ambaye ni mwalimu, bariki na watoto wao, wasaidie na kuongoza na kutana na mahitaji yao. Baba mwema, tunaposikiliza neno lako, kubali kunena pamoja nasi. Kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Leo nataka tu niseme neno moja. Kwa hii dunia ambayo tunaishi, wakati mwingi tunasumbuka, hata wakati mwingine tunakosa. Je, tutamlilia nani? Ukililia mwanadamu anaweza kukugeuka na kusengenya. Wakati mwingi ukilia kwamba ni vizuri nipate pesa, pesa haiwezi tatua shida zako. Daudi ingawa alikuwa ni mfalme, alijua. Na katika Zaburi ya 28 na mstari wa 7 akasema ni vizuri tumlilie Bwana. Kwa nini tunamlilia Bwana? Jambo la kwanza, Bwana ni nguvu yetu. Bwana akiwa nguvu yetu, tutashinda majaribu yote. Bwana akiwa nguvu yetu, tutashinda dhambi. Na Bwana akiwa nguvu yetu, tutapokea wokovu. Jambo la pili, Bwana ni ngao yetu. Yeye anatulinda kutokana na majaribu na hata safari na kazini anatulinda. Na jambo la mwisho, tunamlilia Bwana kwa sababu yeye ni tumaini letu. Yeye akiwa tumaini letu, tunapata wokovu. Yeye akiwa tumaini letu, tunapata msamaha, na akiwa tumaini letu, tunapata ushindi. Mungu wa amani awabariki na asanteni kwa kutukaribisha. Baba mwema, bariki mwalimu, bariki pia na mama, hata na watoto, uwasaidie na kuongoza. Wabariki shambani na nyumbani, na panua mipaka yao. Na acha baraka na amani ya Mwenyezi Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu kwa Yesu Kristo Bwana wetu.